Kibiti oye! Kibiti safi! Rufiji oye! Hamtaki niwaite Kibiti eh? Si ni moja tu hii mpaka kule. Daraja la Mkapa oye! Yule kachora picha yangu. Hiyo ni yangu, hebu ilete bana. Waache tu, waache waje nayo hiyo picha. Njoo pita huku, pita huku. Waache tu, waache waje. Njoo bana, we muachie hiyo picha. Aliyechora nani? Wewe ndio ulichora. Kwa hiyo unanipa huu ubao niende nao. Unanipa kama zawadi. Basi nitakuja tupige picha wote hapo. Wewe subiri na hiyo picha. Ah, picha yangu we. Haya, ilete bana hii picha. Unaiuza? Unanipa bure? Hebu mpe na mic basi azungumze.
Hii picha mheshimiwa tuliitengeneza kwa ajili ya kukufanyia kampeni kwa kazi ulioifanya. Kwa hiyo sisi leo tumeamua tuinyanyue juu ili mradi utusapoti na kazi yetu tunayoifanya. Sisi ni kikundi cha Temeke wachoraji Hapa hapa Temeke hapa Yeah.
kutoka Dar es Salaam. hapa kuna Temeke.
Pale kwenye bendera yako ya chama inapo Haya, njoo upige picha.
nani kupiga picha basi. Na mimi ngoja niwachangie kidogo. Hebu nisaidie hata 500 niwachangie hawa. Na mimi nitakuwa nimechangia. Joy. Vipi bana? Wewe umekaa huna gari kweli siku zote hapo. Mbona mnanenepa? Haya, nawachangia shilingi 500,000.
Mwenyekiti wetu.
Haya. Asante sana. Na mimi nawachangia na hii picha nimeipenda.
Haya,
siku nyingine nitakuja kuichukua.
Haya, haina shida.
Haya. Mkurugenzi, hakikisha hilo gari ndani ya wiki moja iwe limeshapona. Ndani ya wiki tena ndani ya siku 5. Umenielewa bana? Otherwise gari la mkurugenzi anakuja lini? Ana gari? Hilo gari la mkurugenzi litaanza kuwa linatumika hospitali wakati mnalisubiri hili la hospitali lipone, ili mkurugenzi hao anatembea kwa miguu, ili wagonjwa wapakiwe kwenye magari. Sawa bana? Haya. Simamia bana hili. Haya, nimekuelewa. Haya, nimewaelewa. Jamani, asanteni sana.
Haya, mpelekee maiki. Baba, hebu eleza baba, mna tatizo gani hapa?
Mimi naitwa Juma Abdalla Mpukuche. Kero yetu hapa sisi, soko letu bovu na choo kinachohudumu sokoni kimekuwa si kizuri, na kila saa tunafungiwa fungiwa tu, na liko katika na ushuru tunalipa.
Na msimamizi wa soko ni nani?
Msimamizi wa soko nani mkurugenzi.
Mkurugenzi yuko hapa? Yuko hapa mkurugenzi? Kwa nini ushuru unakusanya na choo hujajenga na hela unakusanya za watu? Eleza ni kwa sababu gani mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, kweli tunasimamia soko lile. Kuna tatizo la choo pale sokoni, tatizo linalotokana na
Wewe huna choo kwako unakokaa.
kipo.
Unakaa maeneo hapa.
Ndio mkurugenzi.
Iko wapi nyumba yako?
Nimepanga hapo.
Basi niwaambie wa sokoni wewe wanakuja chooni kwako ili kusudi ujifunze namna ya kujenga choo hapa. Nakupa wiki moja, choo wewe umeshakijenga. Si unakusanya fedha?
Ndio.
Mapato yako ni kiasi gani hapa?
Hapa mapato kwa mwaka ni bilioni 1.8.
Sasa bilioni 1.8 umeshindwa kujenga choo hapa, hata kama ni cha maji. Unajua watu wangu sijui wakoje. Kujenga choo kina kosti kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, choo tuko katika mkakati wa kujenga choo.
Mkakati mpaka utakakatika lini? Mpaka ukamalize hii kazi? Unasikia mkurugenzi, unaitwa nani?
Naitwa Dennis na kaimu mkuu.
Unakaimu nani mkurugenzi ambaye yuko hapa?
Mkurugenzi ameenda kwenye mkutano kwa ajili ya uchaguzi.
Maana yake ni sasa wewe si unakaimu?
Ndio.
Nataka hicho choo baada ya siku 7 kiwe kimekamilika.
Sawa mheshimiwa.
Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
DC yuko wapi? Yuko hapa DC?
Yupo.
DC hayupo?
Yupo.
Njoo hapa DC. Wewe si ndio DC nimekupa hapa? Kwa nini watu wangu wanahangaika hata vyoo hawana?
Ni kweli, lakini wameanza kuchimba na maji yako karibu, na nimemwagiza mkurugenzi atekeleze hilo.
Hili soko limeanza lini?
Hili soko lina muda mrefu na tumelikuta.
Sasa muda mrefu wote watu hawaendi choo.
Choo kimekuwa kinajaa.
Una nyumba hapa wewe DC?
Ndio mkuu.
Iko wapi?
Iko mtaa wa pili hapa.
Mtaa wa pili.
Ndio kutoka.
Kwa hiyo kwa siku hizi 7, mnanielewa ndugu zangu? Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia. Kibiti oye! Kwa hiyo DC pamoja na mkurugenzi muwafungulie hawa watu wa sokoni, akibanwa aje hapo mpaka mtakapojua maana ya kujenga choo kwa ajili ya watu hawa. Haiwezekani nchi hii ikakosa choo, mnakusanya bilioni 1.8. Kibiti oye! Kibiti oye! Choo oye! Choo oye! Kwa hiyo ndani ya siku 7 akibanwa pale mtu, na mimi niko very serious, watakuwa wanakwenda kwa DC na kwa mkurugenzi. Wao wanawahi, mnawatarishia maji ya kutosha wakati lakini kama mna akili mtajenga usiku na mchana. Mnaweza mkajenga hata vyoo 5. Bilioni 1 zote hizo mnazokusanya kwa wananchi hao, halafu mnashindwa kujenga choo. Jamani, ninaomba basi mniruhusu, nimetoka kwenye msiba. Najua kero bado nyingi. Nitakuja siku moja tukae tuzungumze wote pamoja. Leo ninatoka kwenye msiba, niliona niwasalimu ndugu zangu. Sawa ndugu zangu, nitakuja siku moja tukae tuzungumze vizuri. Haya, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa DC, shughulikia swala la choo hapa. Mkurugenzi, toa pesa za choo. Tena msijenge choo kimoja, mjenge vyoo vya kutosha hapa. Alafu mnaofanya sokoni mko wapi? Mnafanya biashara hapa? Kuanzia leo mpaka kitakapojengwa choo hakuna kulipa ushuru hapo. Kibiti oye!
Na nimuone mkurugenzi anakwenda kuwadai hawa pesa mpaka mtakapowajengea choo tena vizuri, ndio watalipa. Kuanzia leo mpaka choo kitakapokuja hakuna kulipa nini ushuru. Kibiti oye! Nimemaliza. Mungu awabariki sana. DSO yuko wapi?
Dasi ndo na gari.
RSO?
Mheshimiwa, mwenye gari hapa ni Dasi. Dasi ndo na gari ambayo ulimpa wewe Mheshimiwa Rais.
DC hana gari.
Gari yake imekufa.
Sasa inawezekana tatizo la hapa ni kufanya maintenance. Gari la DC limekufa, la mkurugenzi bovu, ambulance ni mbovu, mapato wanakusanya, halmashauri ipo, OC inaletwa ya DC. Sasa kwa nini yasiwepo? DC, wewe si una OC yako ya kila mwezi inaletwa.
Ndio mheshimiwa,
Gari lile lina kilomita ngapi?
lile gari langu lina zaidi ya kilomita 300,000, na mimi bahati mbaya nilipoingia tu hapa wiki yangu ya kwanza hiyo gari nilianguka naye huko kwenye kata ya Ngarambe.
Ulianguka nalo wewe,
Kwa hiyo nikafanya saving ya ile ilikuwa inahitaji milioni 28, nikafanya saving nikalitengeneza. Lakini baadaye wakati tunaendelea kulitumia tu hivi gari ikasimama ghafla.
likaanguka tena.
Kwa hiyo nikawa sina gari. Sasa hizi ninaitumia gari ya Dasi. Mwaka huu mwanzoni, mwezi wa pili nafikiri, ulitoa magari. Dasi alikuwa hana gari, ukampa gari. Kwa hiyo Dasi akaamua nitumie mimi hiyo gari. Kwa hiyo mimi sina gari. Na tuna changamoto kubwa kwa kweli, kama alivyosema Alhaji hapa, baada ya halmashauri hizi mbili kugawanywa, magari yaliyokuwepo yaligawanywa kati ya Rufiji na Kibiti, lakini bahati nzuri wenzetu Kibiti, kwa sababu wilaya mpya imekuwa ikipata vitendea kazi hivyo, lakini sisi tumeendelea kukaa hivyo hivyo mheshimiwa.
Inawezekana hamuombi.
Tumeomba sana mheshimiwa, tumeomba sana. Nafikiri tuna bahati mbaya tu naweza kusema.
Haya basi, nimewaelewa ndugu zangu. Bado una issue nyingine? Haya, wakupe mic uzungumze. Mnataka nilale hapa hapa leo? Kwa hiyo DC hana gari, mkurugenzi naye hana gari. Kwa nini hawajapanga kwenye bajeti yao? Si wanakusanya fedha hapa? Hebu tueleze na wewe.
Simu yangu Kagweni. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa kuja kwako na bahati tunafikiri
Zungumza haraka haraka na.
nashukuru sana kuja kwako na bahati umefika hapa, tunakushukuru sana kwa kufika wewe. Sipokuwa na kuomba watume wajumbe wako waje pale wilayani watuangalie angalie. Kuna step ambayo sisi tumetumia hapa ya biashara ya magogo ndio tunaishi nayo Rufiji, lakini leo huu ni mwezi wa 7 ambao wa uchaguzi, na sisi uchaguzi mwenyewe mheshimiwa alisema kwamba mimi sina sababu tena kuongeza nguvu, kila wilaya iwe na nguvu zake. Leo tuna baraka za kutoa magogo na tunayo pale Utete. Cha kushangaza mpaka leo hatuna uvunaji. Ili Mheshimiwa Rais nini tuongezea nguvu ili tufanye kazi hizo ambazo ndio mradi wetu Rufiji.
Haya. Sasa ndugu zangu wananchi wa hapa, inaonekana hapa kuna mambo mengi yanahitaji muda mrefu wa kukaa hapa na kusikiliza vizuri. Nimewasikia, nimewaelewa. Ninaomba mniruhusu, mengine nitayafanyia kazi, lakini nitawatuma mawaziri wangu baadhi ya maswala waje wayashughulikie. Kwa mfano swala la ambulance inatolewa halafu inakaa haifanyiwi maintenance, ile nalo ni kitu cha ajabu.
Kwa sababu itakiwa lile gari la hospitali likishaletwa linapoharibika linafaniziwa matengenezo. Lisipofaniziwa matengenezo, maana yake hata wangeleta magari 100 yatakuwa yanaharibika yanapakiwa, yanaharibika yanapakiwa, yanaharibika yanapakiwa. Lakini ninaona pia kuna changamoto zingine nyingi za wakulima na wafugaji nimeshazungumzia. Kuna changamoto za viongozi wenu hawana magari. Nitakwenda kucheki kwa waziri wa TAMISEMI nijue katika halmashauri hii kuna magari mangapi, nijue DC kwa nini hana gari na wakati anatakiwa kutembelea maeneo na kutatua migogoro. Mengi haya nitayaangalia. Nitatuma watu wangu waje wafanye uchunguzi wa kutosha, tujue tatizo ni nini, na mimi nataka niwaahidi yale nitakayoyaweza nitayatatua. Naomba tukubaliane kwa hilo. Mama yule ameshazungumza kuhusu tatizo la hospitali. Kila mahali nikigusa, hata kwenye masuala ya ardhi lazima kuna matatizo. Nasema uongo? Kwenye masuala ya dhuluma inawezekana napo kuna matatizo. Sasa ninaomba ndugu zangu mniachie, nimeelewa hapa kuna kitu ambacho ni special kinatakiwa kutafutiwa ufumbuzi. Mimi nawashukuru sana, nimewaelewa. Naomba muamini nimewaelewa. Najua na mimi mumenielewa. Hamjanielewa tu. Jamani, hamjanielewa? Hapa kuna matatizo. Kwa hiyo mimi nimewaelewa na mimi mnielewe. Kikubwa ninachowaomba sasa, hilo lisirudiwe tena. Inawezekana ndio maana hata huduma zingine zilichelewa kupatikana kwa sababu tuliwakaribisha watu wabaya kukaa hapa. Wanakaa maporini, sisi tunakuja kuwapa vyakula. Wanafanya mauaji, sisi tunawasikiliza. Sasa yaliyopita si ndwele, isirudiwe tena hilo swala. Serikali iko macho na serikali hii iko imara kuliko mnavyofikiria. Nawaambia iko imara. Kwa hiyo mkiona watu wa namna hiyo pia wameanza kujitokeza, msiogope kuwaripoti. Na ndiyo maana mambo mengi huku ni ya nyuma nyuma, tumejichelewesha sisi wenyewe. Tunawatunza wahalifu, tunaogopa kuwasema. Sasa ninajua hili yameshapita, si ndio ndugu zangu? Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo. Nataka niwahakikishie mimi niko pamoja na ninyi. Mmenipa maelezo mengi hapa, ngoja nikajipange vizuri. Hata gari la ambulance sinaweza nikaleta lingine, lakini litakarabatiwa likiharibika, linaweza likawa limekosa hata mafuta likapakiwa. Ndio maana nataka nicheki kwanza hiyo system yote ipo. Unaweza ukakuta jamaa hazai, ukampelekea mtoto wako akakaa kule hazai mwanamke, unamrudisha, unampa mwingine naye hatazaa, unapeleka watatu, utaendelea kusomba tu. Ni mfano wa wanaume, kwa sababu siwezi nikasema kwa wanawake, wanawake wote wanazaa, sisi wanaume ndio huwa hatuzaagi saa nyingine. Nasema uongo wa kina mama ambao hawazagi ni wanaume, si ndio? Njoo wewe umeshazaa, mbona unaniangalia kwa hasira? Ndugu zangu hamjambo, lakini nataka niseme nimewaelewa. Lakini hii ambulance ngoja niwape. Hiyo ambulance ni aina gani? Ni aina gani mkurugenzi? Imeharibika nini? Imeharibika nini?
Mheshimiwa Rais, ile Land Cruiser ina matatizo kwenye engine.
Injini imefanyaje? Ilinoki?
Hapana, haijanoki. Kuna tatizo tu ambalo limejitokeza pale, sijajua ni Sina uhakika sana ni tatizo gani, lakini Mimi ni kaimu mkurugenzi.
Tatizo gani? Wewe ni nani? Sasa kaimu mkurugenzi huwezi ukajua hata gari lako lina matatizo gani? Alo Masera, hilo gari lichukuliwe likatengenezwe. Ndani ya wiki moja lirudishwe hapa lipelekwe Temesa.
Nitalipa mimi na ole wenu lije liharibike. Ndani ya wiki moja hilo gari lichukuliwe. Liko wapi sasa hivi?
Liko gereji.
Wapi?
Utete.
Kwa hiyo lilitoka hapa linaendeshwa mpaka likafia huko huko Utete.
Ndio, kwa mkandarasi wetu ametengeneza magari.
Lilienda linavutwa au lilienda linajiendeshwa?
Hapana, lilikuwa linavutwa kwa sababu lilikuwa limeharibika.
Mkurugenzi wa hapa ni nani?
Anaitwa Rashidi Salum Salum.
Unajua inawezekana saa nyingine nikawa na tatizo na viongozi wangu wa hapa. Haya, nimewaelewa. Asanteni. Jamani, asanteni kwa kunisikiliza. Nimesema nimewaelewa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Naomba mniruhusu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.